Jina langu naitwa Mzee. Mzee ni cheo cha Mungu. Bernard Maduhu Itendele, lakini zaidi linavuma la Itendele. Na shughuli zangu za huko nyuma, nimekuwa DC kwa miaka mingi kidogo, mpaka niliongezwa baada ya miaka 60 nikaongezwa mara tatu. Kwanza vikongwe na akina mama vikongwe na wengine wazee. Uzee sio balaa, uzee sio adhabu, lakini kwa sababu imani inaingia taratibu katika vichwa vya watu, na wanapokutana wanazungumza, wanasema, wengine wanasema wanaambukizana. Kwa hiyo mwisho nchi nzima ikajua vikongwe ni watu kama sisi, na sisi tunaelekea huko huko. Kwanza nawapongeza sana jeshi la polisi, na wasikate tamaa kuyasimamia mambo ya ukweli. Sio hili tu, kuna mambo mengi tu. Wao wamepewa na Mwenyezi Mungu kusimamia amani na mali za watu, wasije wakalegea, wasije wakalegea, na wala wasisikilize maneno ya barabarani, kwa sababu waovu wanakaa na watu. Badala ya kuwapongeza mapolisi, wanawasengenya, wanawatupia mabaya. Wasikate tamaa, ndio kazi zao. Waendelee. Mungu akikupa wajibu, ajibika. Hata kama wajibu unatukanwa, wajibika. Watakuja waone mbele ya safari ya kwamba ulioyafanya ni kweli umesaidia nchi na taifa. Kwanza, komanda mkuu wa mkoa nampongeza, natoa pongezi nyingi sana kwake. La pili, kamanda huyu ni kiongozi na uongozi ni jalala. Kiongozi yoyote machache huzungumziwa mazuri, lakini mabaya ni mengi. Ndio maana akasema uongozi ni jalala. Ajue ya kwamba amefanya mazuri na aendelee kuyafanya mazuri, asije akafikiri hawa wanaomsema mabaya nini mbaya na nini. Yeye apige kazi tu basi, asiogope, na wala watamtishia wengine atarogwa.
Jina langu ni Richard Jared Mpongo, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Shinyanga. Hali ya mkoa wa Shinyanga, kulikuwa na mauaji ya vikongwe wakituhumiwa kwamba walikuwa ni wachawi, lakini pia kulikuwa na mauaji ya wazee, wazee ambao wale wao pia walikuwa wanatuhumiwa kama wazee wa kiume, walikuwa wanatuhumiwa kama wachawi, lakini pia hawakuwa, wakati mwingine wanashambuliwa tu ili watu wachukue mashamba. Ilikuwa sababu hizo. Lakini baadaye kwenye miaka 2008 likalipuka kwa wimbi kubwa sana uuaji wa watu wenye ualbino. Kwa kweli mkoa wetu ukachafuka sana. Lakini kwa sasa hali naiona ni nzuri, kwa sababu matukio haya hatuyasikii kwa kasi iliyokuwepo. Kwa kweli nipongeze sana wananchi, lakini jeshi la polisi kwa juhudi zao kubwa ambazo imefanya hali hii iwe nzuri kwa ujumla, kwa sababu watu wenye ualbino walikuwa hata akitoka nyumbani kwenda mahali fulani hana uhakika kama atarudi salama, lakini sasa hivi wanatembea, hatusikii matukio mabaya kama yale yalivyokuwa awali.
Cha kwanza ni mpongeze RPC wetu mkoa wa Shinyanga, dada yangu, ndugu yangu Janet Magomi kwa kusimamia vizuri mkoa wetu wa Shinyanga na kukataa kabisa hii kasi ya mauaji ya vikongwe ambayo yamesababishwa na matumizi ya nishati ya kuni. Kwa sasa tumepunguza kasi ile, na kupitia mikutano yake ya mara kwa mara kukutana na wananchi wa sehemu mbalimbali, kata mbalimbali, swala hili linakwenda kuisha kabisa na vikongwe wetu watakuwa na amani.
Mimi naitwa Edward Charles, mkazi wa kata ya Nyahanga. Mimi nafikiri mpaka sasa hivi kuwa hali tulivu, uzalendo zaidi umekuwa.
Kwa kiasi kikubwa, na dini pia zimechangia. Kwa hiyo mpaka leo watu wanaamini kwamba kuua binadamu mwenzako ni dhambi, na hiyo imepelekea sana jamii kwa ujumla kuamini kwamba kuua ni kosa na hamna sababu ya kumuua mtu kwa sababu ni mzee au ni kikongwe, kwa sababu ya wekundu wa macho. Vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla nao wamechangia, kwa sababu wamefika mbali sasa na ulinzi umeimarika na watu wameelewa nini kifanyike. Kwa maoni yangu, jamii ikubaliane na hali kwamba kuua ni kosa pia na ukatili pia ni kosa, kwa sababu kumkatili mwenzio ni kosa kubwa sana, kwa sababu binadamu hajapewa mamlaka ya kutoa uhai wa mwenzake.
Kwa jina naitwa ndugu Noel Mkula Mseveni. Mimi ni mkazi wa Majengo Sokora, pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Majengo, wilaya ya Kahama. Mpaka sasa mauaji ya vikongwe imepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wananchi wameelimishwa, jamii kwa ujumla imepata elimu kupitia kwenye ngazi ya mitaa, ngazi ya kata, mapolisi kata wametoa elimu vizuri na watu wameelewa, kwa sababu zamani kulikuwa na mpango ambao sio mzuri ulichomekwa kati ya wananchi na raia wasioipenda nchi yetu kuendelea, kwa sababu wengine ni wachimbaji, wanaona kwamba kwenye uchimbaji ukimuua kikongwe ukapeleka baadhi ya vitu vikiwemo vikongwe pamoja na albino unaweza ukapata mali, kumbe ni uongo uliokithiri. Basi wananchi wameshapewa elimu, wamejua kwamba walikuwa wanadanganywa. Ni kwamba mtoto akiugua zamani, hata malaria tu pale nyumbani, wanaangalia labda bibi yao au mama yao kwa kuwa na macho mekundu, labda ndio ametenda kitu hicho, wakati ni imani potofu inatoka hasa hasa kwenye lugha chonganishi ya waganga wa kienyeji. RPC anafaa. Kwa jina jingine sisi tunaita ni dume jike. Amekuwa anashuka mpaka chini, anapita mikutano kata kwa kata, kapita kata kwa kata, anaelimisha jamii, anauliza watu wana matatizo gani. RPC wetu ameshuka vizuri sana, ameendana na sera ya serikali iliyoko madarakani.
Kwa jina naitwa Pius Mpondi Juma, ni mwanasheria wa Shirika la Haki za Binadamu na Huduma za Kisheria lililopo hapa mjini Kahama. Kiukweli kwa sasa hivi kulinganisha na hali ambayo tunaiona kuhusiana na mauaji ya vikongwe, kwa kiwango kikubwa imepungua sana kulinganisha na kipindi cha awali, kwa sababu watu ukiangalia kwenye vyombo vya habari hakuna matukio makubwa yanayohusisha mauaji ya vikongwe. Lakini kipindi cha nyuma nafikiri inaweza ikapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna taarifa kuhusiana na uuaji wa vikongwe. Lakini kwa sasa hivi wananchi wamepata ile awareness, ufahamu kuhusiana na situation hizo za mauaji ya vikongwe, kwa sababu mauaji sana yalikuwa yanahusisha na imani za kishirikina, lakini kutokana na elimu ambazo zilikuwa zinatolewa na taasisi mbalimbali, especially hizi NGO kuhusiana na wazee vikongwe. Unajua zamani walikuwa wakimuona mzee kikongwe labda ana macho mekundu wanahisi huyu ni mchawi, lakini sasa hivi masuala mfano kama macho mekundu hata vijana sasa hivi limekuwa ni jambo la kawaida, unafahamu. Lakini kitu kingine sasa hivi unakuta wengi watu hasa sehemu za vijijini, wengi wa vijana wamepata elimu. Unajua zamani utakuta vijijini watu waliosoma katika kijiji unaweza kupata watu wawili watatu, lakini sasa hivi hata wenye madigrii wapo vijijini wanaishi. Sasa wanapoishi na jamii wanakuwa nao ni sehemu ya wananchi ambao wanaelimisha kuhusiana na mauaji ya vikongwe.
Kwa majina yangu naitwa Solomoni Nalinga Najulwa, eli maarufu Cheupe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dome, kata Ndembezi, manispaa ya Shinyanga. Mimi niseme ni kwamba hali sasa hivi ni shwari kabisa, na naweza kusema ni kwamba 100% kwa picha iliyoko sasa hivi ni shwari, kwa sababu jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linaloongozwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa Janet Magomi, kwa kushirikiana na utoaji wa elimu nzuri kwenye jamii, jambo hili limeonekana limekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu kinachotakiwa watu ni elimu, lakini pia na ushirikishwaji katika mambo ya kijamii.
Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi ni kwamba, na pia kwenye uongozi wetu za serikali, sasa hivi hali ya mauaji kwa kweli hatuisikii tena, ni hakuna kabisa, kwa sababu ya usalama na utoaji wa elimu kwenye jamii umewaingia watu na kuonekana kuwa hata hawa ndugu zetu wenye ualbino ni ndugu zetu kama wao jinsi walivyo. Wanawake vikongwe na wao kama jinsi ambavyo tunakuwa tunaona hali ilivyo mpaka sasa, hakuna mwanamke yeyote ambaye unaweza ukasikia kuwa kuna mwanamke ameuliwa kwa sababu ya njia za kishirikina au kwa namna yeyote. Elimu ambayo imetolewa na viongozi na taasisi mbalimbali pamoja na dini zetu tulizonazo, tunajua makanisa, misikiti, pamoja na jeshi la polisi, pia na wenye viti wa serikali za mitaa katika maeneo husika na makundi mengine yote ya kijamii, elimu imewafikia watu na kuhakikisha kuwa hata wale bibi kizee wanapozeeka, mimi hapa ni mzee mtarajiwa wa baadaye. Kwa hiyo kadiri tunapokuwa tunakwenda ni kwamba kwa imani kuonekana kuwa huyo ana macho mekundu zilikuwa ni imani potofu tu. Jambo la kwanza naomba niseme, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wetu wa Shinyanga Janet Magomi anafanya kazi vizuri sana. Nazungumza kwa sababu mimi namfahamu, naelewa uwajibikaji wake, naelewa jinsi ambavyo anavyoshirikiana. Mimi mwenyewe tu, huu ni mfano. Mwaka juzi nilikuwa na mkutano wangu wa serikali ya mtaa wa kisheria, nilimualika akahudhuria mkutano ule wa kisheria, lakini lengo kubwa lilikuwa ni ushirikishwaji kwa ajili ya masuala ya utunzaji wa amani na namna ya kuweza kuthamini utu wa mtu. Ni mtaa wa Dome, kata Ndembezi. Nikajiuliza kama angelikuwa ni mtu mwingine angeweza kusema kwa sababu ni mtaa tu na renki yangu ni kubwa, lakini alihudhuria na alitoa na salamu zake za mwaka kama kamanda wa jeshi la polisi mkoa, alizizungumzia kutoka kwenye mtaa wa Dome, kata Ndembezi, manispaa ya Shinyanga. Lakini ujumbe na rai ilikuwa ni kwamba ni jamii kuendelea kupendana na kuthaminiana, lakini na kupinga vitendo vyote vya ukatili.
Kwa majina mimi naitwa Musa Jonas Ngangara, ni mkurugenzi wa shirika la The Voice of Marginalized Community, kwa maana ya kifupi chake TVMC. Sisi ni wadau ambao tunafanya kazi hapa mkoa wa Shinyanga na maeneo mengine ya jirani kama Tabora, Singida na Bariadi. Kimsingi shughuli zetu tunazozifanya hapa ofisini kwetu, moja ya majukumu tulionayo ni kuhakikisha na tunapambana na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, na hasa katika familia ambazo ziko pembezoni mwa mjini na zile ambazo ziko ndani mwa mjini. Na kule tunakoangalia sana huko kwenye mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake watoto na watoto, tunaangalia sana masuala ya mila na desturi ambazo ziko kwenye maeneo mengi ya mji wetu wa Shinyanga. Hapa karibuni, zamani sana kulikuwa kuna shida kubwa sana katika mkoa wa Shinyanga. Kulikuwa kuna changamoto ya mauaji ya vikongwe, wazee kongwe walikuwa wanauawa sana. Kulikuwa kuna changamoto ya mauaji ya albino, albino walikuwa wanauawa sana kulingana tu na masuala hayo ya mila na desturi, masuala ya kishirikina. Lakini pia watoto wa kike walikuwa hawamalizi shule kwa wakati, walikuwa wakifikia elimu fulani wanaozeshwa kwa tamaa ya ng'ombe na haya masuala ambayo nazungumzia ya mila na desturi. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi, baada ya nguvu kubwa ya serikali, baada ya nguvu kubwa ya wadau mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi, zikiwemo NGO ambao na wadau kama sisi hivi, tumeweza kushirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba matukio haya yanautia doa mkoa wetu. Moja ya mkakati tulitohoa mpango mkakati ambao ulitoka kupitia mpango mkakati wa kitaifa unaitwa MTAKUWA. Sisi mkoa tulitengeneza MTAKUWA ya kwetu kwa mkoa wa Shinyanga. Hiyo ndio ilikuwa guideline yetu, mwongozo wetu.
Katika kupambana dhidi ya mauaji ya vikongwe na mauaji ya albino na kupinga ukatili wa kijinsia sana sana kwa wanawake na watoto katika mkoa wetu huu wa Shinyanga. Sasa kuangalia kipindi hicho mpaka sasa hivi zimepungua kabisa matukio hayo, kwa mwaka huwezi ukawapata tena, na unaweza ukakuta kuna zero kabisa, hakuna kinachoendelea. Hii yote ni nguvu ya pamoja ambayo ilishirikisha wadau mbalimbali wakiwemo jeshi la polisi, serikali wenyewe na sisi wadau wa NGO pamoja na wadau ambao ni wa private sector. Na shukrani zetu kwa wadau wote na Watanzania wote, hasa wanaoishi mkoa wa Shinyanga na wale ambao wanaishi nje ya Shinyanga, lakini walionyesha mapenzi mema katika kushirikisha na kushirikiana na Watanzania kuhakikisha kwamba wazee wetu ambao ni wakongwe wanaishi katika amani, wanaishi katika maendeleo, wanaishi kama Watanzania wengine wanavyopaswa kuishi. Lakini hata wenzetu wenye ulemavu wa ngozi nao pia wanajisikia huru kwenye taifa lao na wanaishi kwa amani na kufanya majukumu yao kama Watanzania wengine wanavyotekeleza majukumu yao kwenye nchi yao.
Kwa majina naitwa Mchungaji Enoch Charles Rieta, mchungaji wa makanisa ya Kikristo. Kwanza naishukuru serikali kwa sababu ilichukua jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba inapunguza mauaji ya vikongwe na albino katika jamii mbalimbali ya Shinyanga. Lakini kwa sababu tu ilichukua hatua kubwa ya kuwakamata kwanza wale ambao walikuwa wanahusika na mauaji. Lakini pili, jambo kubwa ambalo limefanya serikali ni kutoa elimu ambayo imesaidia jamii kuelewa umuhimu wa mtu kwamba ana haki ya kuishi, na hata kama mtu anatuhumiwa, maana uchawi ni jambo ambalo hulioni kwa macho yetu haya ya nyama, ni jambo ambalo la siri. Kwa hiyo serikali ilitoa njia mbalimbali kupitia sungusungu, lakini na taasisi mbalimbali za kidini zimefanya jambo kubwa sana kuhakikisha kwamba inatoa elimu ya kuwaambia wananchi kujua thamani ya maisha ya wanadamu.
Kwa majina naitwa Kula Charles Doto, ni mkaaji wa kijiji cha Isera, kata ya Samui. Ukilinganisha swala la mauaji ya vikongwe hasa hususan kwa imani za ushirikina, hapo kwa nyuma ilikuwa kwa wiki hata watu wanne wanauawa, kila siku mnashuhudia mauaji ya vikongwe. Lakini baada ya kuwa na mashirika mbalimbali pamoja na serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya ukomeshaji wa masuala ya mauaji ya vikongwe, swala hilo, ndugu mtangazaji, sasa hivi kwa kweli limepungua. Imekuwa ni mara chache sana ikitokea kama mauaji ya kikongwe yametokea. Lakini ni baada ya serikali kuleta jitihada nyingi pamoja na wadau mbalimbali na mashirika kwa yakitoa elimu kwenye jamii. Kwa kweli na nipende kulipongeza jeshi la polisi, lakini pia kwa mkoa wa Shinyanga jinsi linavyopambana na hali hiyo na kuendelea kuipa elimu jamii inayozunguka maeneo haya kwa ajili ya kupinga ukatili na mauaji ya vikongwe. Mimi binafsi kamanda wetu wa mkoa wa polisi nipende kumpongeza sana kwa jitihada zake pamoja na maaskari wake wote kwa ujumla, wakishirikiana na jamii yake wanafanya kazi kwa kweli inayoeleweka. Kwa kweli lazima tumpe maua yake mama kamanda wetu wa mkoa wa polisi wa mkoa wetu wa Shinyanga.
Kwa majina naitwa Leticia Silvester Masalu, ni diwani wa viti maalum tarafa ya Samui. Kwanza nianze kwa kupongeza jeshi la polisi la mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa kweli mama huyo anapambana sana kuimarisha ulinzi na usalama kwa raia wake na mali zake. Nimshukuru sana sana mama mwenzetu. La pili, nimpongeze kabisa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kutuletea nishati safi ambayo kipindi cha nyuma bibi zetu mama zetu waliuawa kwa kikatili sababu ya moshi. Tulikuwa tunapikia kuni. Yani zamani, yani macho tu yakiwa mekundu, panga nini, mchawi. Lakini leo hii kupitia rais wetu mwanamke mama mwenzetu shupavu alipotuletea nishati safi ya kupikia, leo hii hatuna macho mekundu, tunapika kwa raha zetu. Na mauaji haya yani tuna relax kabisa kupitia mama yetu pamoja na jeshi letu la mkoa wa Shinyanga. Mauaji yamepungua kiasi kikubwa sana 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 tu. Nishukuru sana na kupongeza.
Kwa majina naitwa Mekitilida Kenuka Mkali, mwenyekiti wa UWT Shinyanga vijijini. Hivi hali ya mauaji kwa kweli sasa hivi hali ni nzuri. Kwa kweli sasa hivi tuna amani. Yaani kipindi cha nyuma kwa kweli tulikuwa na Na matisho vingi, kwa sababu watu walikuwa wanauawa, wanakatwa mapanga, yani ndugu kwa ndugu walikuwa wanauana, ukikuta mtoto anamuua mzazi wake. Lakini sasa hivi kuna amani tosha, tunalala na amani, yani hakuna shida yoyote. Na naishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa ulinzi unaofanyika pamoja na jeshi lake. Kwa kweli sasa hivi ulinzi upo, amani ipo. Kikubwa tuzidi kuupa ushirikiano serikali yetu. Tunampongeza sana kamanda wetu wa mkoa ambaye ni mama yetu, kwa sababu wanawake tunaweza. Tunasema tu ukweli, kipindi cha nyuma wakina mama tulikuwa tumesahaulika sana, kwa sababu hata shule wanawake tulikuwa hatusomi, lakini sasa hivi wanawake tuko mbele. Kwa kweli wanawake tuzidi kuaminiana, tunaweza. RPC wetu ameshaonyesha mfano. Kwa hiyo wakina mama sasa hivi tuna imani na tutatembea kifua mbele.
Kwa majina naitwa Moses Jidai Machanga, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mkazi wa kata Masengwa, kijiji cha Bubale. Kwanza kabisa nishukuru serikali kwa jinsi inavyofuatilia. Nikikumbuka nikiwa nasoma shule mwaka 95 mpaka 96, kelele nyingi na kero nyingi za mauaji zilikuwa nyingi, lakini kwa muda huu mpaka sasa tunapozungumza hapa, nina miaka sijapata mauaji yoyote yale. Kwa hiyo mimi nashukuru sana serikali kwa jinsi inavyoshirikiana na jamii kuweka uhamasishaji na uelewa. Mauaji mengi yalikuwa yanatokana kwa ajili ya ugomvi wa mirathi, ugomvi wa mashamba. Haya ndio yalisababisha Watanzania wengi walifariki kwa sababu hiyo. Na alipongeza jeshi la polisi ikiongozwa na mkuu wa usalama wa polisi wa mkoa, kwa sababu jeshi la polisi ndio limekuwa kiini cha amani katika mkoa wetu. Mimi naomba tuko tayari kutoa ushirikiano, tuko tayari kupokea maelekezo na tuko tayari pamoja nao kulinda nchi yetu.
Kwa majina anaitwa Seti Msangwa, diwani kutoka kata Imesela, lakini pia nayo nafasi ya mwenyekiti halmashauri ya Shinyanga. Hali ya mauaji ya vikongwe katika kata ya Imesela na halmashauri kwa ujumla imepungua sana. Kipindi cha nyuma ilikuwa haishi wiki bila kusikia tukio la mauaji ya vikongwe, lakini kwa sasa hivi unaweza kukaa zaidi ya miezi 6-7 ndio unasikia mara moja katika halmashauri nzima. Kwa hiyo kwa takwimu kamili sina, lakini kwa jinsi ambavyo tunaona taarifa kama wakazi na wananchi wa maeneo ya halmashauri ya Shinyanga na kata ya Imesela, imekuwa ni hadithi kwa sasa. Na hii imetokana na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na viongozi wetu wa serikali akiwemo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia hata wasaidizi wake kwa maana ya mkuu wa wilaya na jeshi la polisi. Kwanza kipindi cha nyuma ilikuwa ni changamoto kukutana na askari akisaidia na kuongea na wananchi, lakini sasa hivi maaskari tunakutana nao mtaani, wanatushauri, wanatupa elimu, lakini pia vimeongezwa vituo vingi vya polisi kwa ajili ya kusaidia wananchi kupata mashauri yao na huduma ya kipolisi jirani zaidi. Lakini pia elimu kubwa ambayo inatolewa juu ya wananchi kwenye changamoto hii ya imani potofu, maana mauaji ya vikongwe na bibi zetu au wamama kipindi kile ilikuwa ni kwa sababu ya imani potofu kwa asilimia kubwa. Mtu akionekana macho mekundu inakuwa ni kama vile ni mshirikina. Lakini sasa elimu imetolewa, wananchi wamepata elimu ya kutosha. Kwa kweli tunayo bahati na neema kubwa mkoa wetu wa Shinyanga. Wamama, viongozi wa kina mama wanatusaidia sana. Nikianza na huyu kamanda wa polisi ambaye wengi walibeza kwamba tumepata kamanda wa polisi wa mkoa mwanamke anaweza akafeli, lakini kimsingi huyu mama yuko ni mchapakazi, anafanya kazi masaa 24, kila sehemu tukimuita pakiwa na vikao au tukihitaji msaada wake, amekuwa akijibu simu zetu kwa wakati, amekuwa akiagiza utekelezaji wa ulinzi kwa wakati. Kwa hiyo niseme ni mwanamke, lakini kazi anazofanya ni zaidi hata ya wanaume ambao walikuwa wanatumainia kwamba wangeweza kuwa msaada kwenye mkoa wetu wa Shinyanga. Tunampongeza sana na kumtia moyo kwa kazi nzuri anayoifanya. Aendelee na spidi hiyo, kwa maana tumeona utekelezaji wake ni mzuri, na wananchi sasa ile migogoro na kero ambazo zilikuwepo za kuhitaji suluhisho la kipolisi limekuwa sio changamoto tena. Kwa hiyo kazi yake nzuri imeturahisishia wananchi kuishi katika hali ya amani. Lakini pia hata watu waliokuwa na imani tofauti juu ya mkoa wetu na kuogopa kuja huku kwa sababu ya imani za kishirikina na mauaji ambayo yalikuwa yamekithiri, sasa hivi imekuwa ni hadithi na yamefutika ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga.
Mimi naitwa Shabani Yusuf Katambi, kiongozi wa shirikisho walemavu wilaya ya Shinyanga. Kutokana na siku za nyuma kuwepo na mauaji ya vikongwe kwa idadi kubwa, ukiangalia kwa kipindi hiki kwa asilimia kubwa mauaji hayo yamepungua. Mauaji ya vikongwe kwa sasa Hayasikiki kama ilivyokuwa yanasikika siku za nyuma. Vitu vilivyochangia mpaka kupungua kwa mauaji haya ni elimu zilizokuwa zinatolewa kwa wananchi wenyewe, elimu iliwafikia kwa sababu mengine yalikuwa kufanyika kutokana na kutokuwa na uelewa, kwa kuwa na imani za ushirikina. Sasa hivi na imani za dini watu zimeisha tapakaa mpaka vijijini kiasi kwamba zimewafanya sasa watu wamepata uelewa. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga amejitahidi sana kupitia wasaidizi wake kupeleka elimu mpaka vijijini kiasi kwamba kupitia madawati yao ya polisi yamesababisha watu wamepata uelewa na kuachana kabisa na vitendo hivyo bila kutumia nguvu ya jeshi la polisi. Wenyewe kwa hiari yao waliokuwa na tabia hizo naona wameacha, wengine wameogopa. Basi imefikia hatua hali sasa ni shwari kutokana na mchango mkubwa sana wa jeshi la polisi. Mimi ninachoomba jeshi la polisi liendelee na hali iliyo nayo sasa hivi, kwa sababu tunaweza kusema wametulia hawa waliopo, lakini wakatokea wengine ambao hawakujua. Kwa hiyo jeshi la polisi liendelee na msimamo huo kuelimisha wa wale ambao walikuwa hawana uelewa ili wapate uelewa. Vile vile na jamii, naiomba jamii tuepukane kabisa na imani za kishirikina, kwa sababu ndizo imani zinazochangia sana kusababisha mauaji ya vikongwe. Hizi ramli chonganishi ambazo zilikuwa zimetawala sana, tuepukane nazo, tuachane nazo kabisa, tufuate imani za dini zinavyosema, tuachane mambo ya kishirikina.
Naam, hao ambao tumewasikia hapa ni baadhi ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga. Lakini hebu tuelekeze masikio yetu pia kwa baadhi ya viongozi wa jeshi la sungusungu katika wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga, wanasemaje kuhusiana na ushiriki wao katika vita hii ya kukomesha mauaji ya wanawake vikongwe na watu wenye ualbino.
Kwa majina naitwa John Kadama, kamanda mkuu wa sungusungu mkoa wa Shinyanga, na kazi hii nilianza mwaka 87. Mkoa wa Shinyanga ulikuwa unaongoza kweli kwa mauaji ya vikongwe, mauaji ya rubino na ukatili wa jinsia mbalimbali. Na kuna kipindi ilifululiza akina mama kuuawa na kwenda kutupwa sehemu mbalimbali. Kitendo hicho kilitupa mwanya wa kuweza sasa kutafakari pamoja na jeshi la polisi. Tumeunganisha nguvu na jeshi la polisi tangu kipindi hicho mpaka sasa. Kwa kweli vitendo hivyo vyote tumeshavikomesha kabisa, ndio maana havipo. Hakikishia kwamba jeshi la sungusungu kwa kushirikiana na jeshi la polisi tuko vizuri. Tuko vizuri na tuendelee kufanya kazi vizuri. Kipindi hicho akina mama walikuwa wengi wanakimbia majumbani kwao wanakuja mjini kwa ajili ya kujisalimisha. Wengi walikuwa wanatapatapa tu, yani walikimbia miji zao kwa sababu ya kuhofia kuuawa, kwa sababu tu ya kwamba wamezeeka, wanakawa na macho mekundu. Sasa wakati huo walikuwa wanapikia kuni. Sasa mtu akiwa tu na macho mekundu wanamtafsiri kama ni mchawi. Kitendo hicho na sisi kama jeshi la sungusungu tuliona, ndio maana tukaweka nguvu kuwasaidia kina mama kutoendelea kutendewa vitu ambavyo sivyo. Cha kwanza, jeshi la sungusungu jeshi la jadi. Mwanzo kama nilivyokuwa nasema ilikuwa inaleta shida kwa sababu kwanza sungusungu na polisi ilikuwa ni vitu viwili tofauti sana. Lakini baada ya kuwa wanakuja viongozi mbalimbali wa mkoa wa polisi wametusaidia kuwa kutuunganisha. Kwa mfano sasa hivi inashuka sana kwa sababu kwanza kila kata ina polisi. Kila kata ina polisi na kila kata ina sungusungu kata, na kuna viongozi wengine ambao mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na serikali ambayo yanazidi kuelimisha juu ya wananchi kutokushughulisha sheria mkononi, na kwamba watu hao ambao wanaodhaniwa kwamba ni wachawi nao limeshaisha hilo. Lakini nimpongeze sana mama yetu Afande Magomi, Janet Magomi RPC wetu. Yaani yuko vizuri jeshi la sungusungu. Ndio maana unaona kila jambo linapotendeka tunakuwa naye kwenye vikao mbalimbali, kwenye sherehe mbalimbali. Kwa kweli huyu mama tumeenda naye vizuri sana. Mkuu wa mkoa pia tuko vizuri naye sana, mkuu wa wilaya tuko vizuri, hata OCD tuko vizuri. Kwa hiyo sisi tumeunganisha nguvu na kuwa kitu kimoja. Mchango wa polisi ni mkubwa, ni mkubwa kwa sababu mwanzo polisi walikuwa wanashindwa namna ya kuwapata hata hao wakata mapanga akina mama. Lakini kwa sasa kila wanapofanya hivyo, kwa sababu polisi na sisi lazima tunapotoa taarifa wanaposhirikiano. Kwa hiyo polisi wana mchango mkubwa, mkubwa sana kwa sasa, kwa sababu wanashirikiana sana. Tunao polisi jamii kwa mfano kama Shinyanga yetu hapa kuna Afande Nyorobi ambaye ni polisi jamii, pale mkoani kuna Afande Tesha. Hawa watu wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba kila jambo linapotendeka tunao. Sasa ndio maana nasema mchango wa polisi ni mkubwa, kwa sababu isingekuwa polisi wananchi wangekuwa wanawaua kule.
Kwa majina naitwa William John Mondi, ni kamanda wa sungusungu msaidizi manispaa ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Haya mauaji ya vikongwe, wazee vikongwe na kina mama, Kwa sasa ukiangalia kwa hali ya sasa na takribani miaka 10, kuanzia miaka 10 mpaka 8 iliyopita nyuma, kwa kweli kuna utofauti mkubwa sana. Huko nyuma, miaka ya nyuma, matukio haya yalikuwa yamezidi kwa miaka ya nyuma. Ukilinganisha na hali ya sasa, kuna utofauti mkubwa sana kwa jinsi tulivyopambana sisi timu ya sungusungu kiwilaya na vijiji na kata kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa sasa tumejitahidi kudhibiti sehemu kubwa sana ukilinganisha na matukio ya nyuma yalivyokuwa.
Nikiwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga, hali ya mauaji ya wanawake vikongwe pamoja na watu wenye ualbino hakika sasa hivi ndani ya mkoa wa Shinyanga vimepungua na ninaweza kusema havipo kwa sababu hakuna matukio kama hayo. Lakini hizi ni jitihada za jeshi la polisi kushirikiana na wananchi kupitia kampeni zetu sisi jeshi la polisi la polisi jamii, yaani community policing, kwamba jeshi la polisi sasa tunashuka kwa wananchi kuanzia kata, kuanzia ngazi za vijiji, mitaa, kata, tarafa, wilaya hadi ngazi ya mkoa, kuhakikisha kwamba tunaenda kutoa elimu ya ulinzi shirikishi katika makundi yote hayo niliyoyataja na makundi mengine mashuleni na katika taasisi mbalimbali za vyuo. Kwa hiyo hii yote imetusaidia sana, bila kulisahau kundi kubwa sana la sungusungu ambao kupitia viongozi wao ambao tuko nao bega kwa bega kuanzia ngazi zao za kule chini, wale makamanda wao, lakini mpaka ngazi za wilaya mpaka mkoa, tunashirikiana nao sana na wanatusaidia sana kutupa taarifa za wahalifu na uhalifu, si sungusungu tu, lakini pamoja na wananchi wengine, kila mtu kwa nafasi yake tunasaidiana sana katika hilo. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi kupitia hii falsafa ya polisi jamii tunafanya mikutano mingi sana na tunaondoa ile dhana ya mwananchi kumwogopa polisi. Polisi sasa hivi ni rafiki wa jamii, kwa maana tunashirikiana katika mambo mengi, katika masuala yote ya dini, lakini pia masuala ya kijamii, misiba, harusi na kadhalika. Lakini tunashirikiana sana na kamati hizi za maridhiano. Maridhiano kwa maana ninamaanisha kamati za amani za mikoa na wilaya, ambapo ndani yake mle kuna mkusanyiko, yani combination ya watu tofauti tofauti, wakiwepo viongozi wa dini, watu mashuhuri, lakini pia katika mkusanyiko huo pia wapo viongozi kutoka sungusungu ambao wote kwa pamoja sasa wanakaa kama kamati za amani, na lengo lake ni kuzungumzia amani na swala zima la uhalifu, kwa maana kwamba ndani ya Shinyanga tunasema uhalifu hapana, na uhalifu ndani ya Shinyanga kukosekanika inawezekana tu. Tukio makubwa, capital offenses, kwa mfano unyang'anyi wa kutumia silaha, sasa hivi kwetu inakuwa ni historia. Sasa hivi tunapambana na wahalifu wanaojichukulia sheria mkononi. Tunapambana nao sana katika masuala mazima ya wivu wa mapenzi, migogoro ya ardhi. Hapo wapo wanaojichukulia sheria mkononi. Tunawaelimisha kwamba sheria inasema nini, kwamba kila mtu ana haki ya kuishi, lakini sheria tena inasema nini? Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa haya yote tunayazingatia, na kwa kushirikiana na jamii sasa tunaona sasa vitendo hivi vinakwenda kupotea, na kwamba lengo letu sisi jeshi la polisi si lengo tu, lakini ndo majukumu yetu kuhakikisha kwamba tunakomesha na kutokomeza uhalifu. Kwa hili linafanyika, na nipende kusema haya yote tunayafanya katika halmashauri zote, tukianzia kule Kishapu, tunakuja Shinyanga MC, Shinyanga DC, Kahama, Ushetu na kule Msalala, na tunakwenda kwenye kata. Ukichukulia maana ni kwamba katika kila kata kuna polisi kata, kuna wakaguzi wa kata ambao wako kule na askari wengine wa vyeo mbalimbali wapo kule kwenye kata, ambao akiamka ni lazima akutane na mtendaji, akutane na viongozi wa kata kufahamu kata inakwendaje. Kwa hayo yote tunaweza kuyafanikisha kwa kushirikiana na wananchi. Kwa swala zima la ushirikishwaji ni la msingi sana ili kuhakikisha mkoa unakuwa shwari.